Ujambo na karibu katika Daily News magazetini leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Jina langu ni Bosha Nyanje. Tuanze moja kwa moja kwa kuangalia msamiati wa siku ya leo, na msamiati wa leo ni neno kikopesa. Kikopesa hii maana yake ni sehemu ya chini ya paa iliyo nje ya nyumba, lakini pia ni upenu. Na mtende moja kwa moja katika magazeti ya siku ya leo, ambapo unapata nafasi ya kujua vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo, ikiwa gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News. Tukianza na gazeti la Daily News, katika ukurasa wa mbele, moja kati ya habari kubwa ni pamoja na Rais Yoweri Museveni pamoja na mwenyeji wake Daktari John Pombe Magufuli wamepeana taarifa juu ya mambo mbalimbali katika mazungumzo yao waliyofanya Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Je, unataka kujua nini wamezungumzia? Soma gazeti lako la Daily News. Lakini pia waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina amepiga marufuku ukamataji holela wa mifugo unaofanywa na maofisa wa serikali. Aidha, ametoa agizo la kuzingatia ikiwa itatokea ulazima wa kukamata mifugo hiyo. Agizo hilo lipo ndani ya gazeti lako la Daily News. Lakini pia waziri wa elimu ameagiza Baraza la Elimu na Ufundi nchini NACTE kuendelea kuzifungia vyuo ambavyo havina vigezo na masharti. Kujua undani wa agizo hili usikose kununua gazeti lako la Daily News leo Agosti 10 mwaka 2018. Na kwenye upande wa michezo, Daily News inakuja na habari inayosema Simba itakuwa bora zaidi kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi. Haya ni maneno ya kocha mpya Mbelgiji wa Simba baada ya mechi ya tarehe 8 ya Simba Day. Lakini pia Rais Magufuli na mamia wamlilia mzee Majuto katika kuaga mwili wa mwigizaji huo katika ule ukumbi wa Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Mtanzania aweka rekodi katika mashindano ya kijeshi Afrika Mashariki na Kati. Habari hii pia ipo katika gazeti la Daily News upande wa michezo. Lakini habari nyingine ni Africa Lyon yamtambulisha kocha wake mpya ambaye ni raia wa Ufaransa. Kupata kujua hayo yote usikose kununua gazeti lako la Daily News leo Agosti 10 mwaka 2018. Na moja kwa moja kwenye gazeti lako la HabariLeo ambayo ni special kabisa kwa habari kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Na habari kubwa inasema Magufuli Museveni wajikita kukuza biashara baina ya Uganda na Tanzania. Lakini pia mfumuko wa bei waporomoka kwa asilimia 3.3. Lakini wanaswa wakisafirisha wanafunzi watano kwenda kuwa ma house girl. Imetokea wapi hii? Ndani ya gazeti lako la HabariLeo kuna undani wake. Lakini pia kampuni za ndani kutumika kusafisha mradi wa Stiegler's. Habari hizi zote zipo kwenye gazeti lako la HabariLeo la tarehe 10 Agosti mwaka huu 2018. Na katika upande wa habari za michezo kwenye gazeti lako la HabariLeo pia kuna habari mbalimbali ikiwemo kambi ya Uturuki imelipa hiyo wamedai viongozi pamoja na wachezaji wa Simba, lakini hoteli za furika huko mjini Tanga, mazishi ya mzee Majuto. Lakini pia Faiza na Shamsa wamjia juu Zari. Kwa nini wamemjia juu Zari? Usikose kununua gazeti lako la HabariLeo kujua kiundani habari hii. Lakini pia Yanga yawatoa hofu mashabiki wao. Kwa nini? Kivipi Yanga wametoa hofu mashabiki zao? Usikose kununua gazeti lako la HabariLeo kujua kiundani kuhusiana na habari hizi. Naam, hawa ni machache tu kati ya mengi ambayo yameandikwa magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Mimi ni Bosha Nyanje, nikutakie Ijumaa njema, Ijumaa karimu.